Bongo Zozo kwamba ameshinda ile tuzo ya uhamasishaji ambayo pia alikuwa anashindana pale na Haji Sunday Manara pamoja na Masau Bwire. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaona kama ni uhamasishaji basi Haji Sunday Manara pia alistahili kuweza kuipata ile tuzo kwa sababu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita akiwa na klabu yake ya Simba alifanya kazi kubwa, lakini kwa ujumla pia Bongo Zozo akiwa na maanake wanazungumzia timu za taifa, naye pia ameweza kufanya kazi kubwa katika upande huo.
Mimi
Ulikuwa na mtazamo pia Twalib?
Mimi ukiniuliza nakwambia Bongo Zozo amestahili.
Ndio.
Kwanza unajua watu waelewe, zile sio tuzo za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, zile ni tuzo za TFF, ni tuzo ambazo zimetoka zimetoka kwa watu ambao wana mchango mkubwa na mpira wa nchi.
Maanake tuzo za Shirikisho la Kabumbu Tanzania. Sawa sawa.
Mpira wa nchi unaanzia kwenye utendaji, ligi, na ndio maana unakuta kuna tuzo mpaka za mameneja wa viwanja pale. Bwana John Zwala kutoka pale Mbeya ameshinda tuzo ya umeneja, na wakati huo unaona kabisa kwamba kuna tuzo nyingine zimetoka, ndo kama hizo ambazo tunazungumza za watu wa hamasa na kuhamasisha, ina maana ni maafisa habari hao, watu wa hamasa kwa maana, na tumeona Bongo Zozo. Bongo Zozo binafsi, unajua jitihada zake. Kwanza unajua ukielezwa tu kwamba kuna mtu wa namna hii anatokea sehemu fulani, anapambana hivi na hivi na analipigania taifa, analipigania taifa,
Amestahili kushinda kama ulivyosema, na ukiweka katika mapana hayo kwamba ni tuzo za ujumla, maana yake unazungumzia tuzo za Shirikisho la Kabumbu Tanzania. Wako watu wengi walikuwa wanakwenda katika upande mmoja tu kwamba tuzo za Ligi Kuu, lakini ukiweka katika upande huo unaitazama kwamba Bongo Zozo amestahili kushinda. Lakini pia tuzo nyingine ilikuwa ni kwa upande wa waamuzi wasaidizi, Frank Komba ile ameweza kuchukua ile tuzo licha kwamba watu wengi wanasema kwamba Frank Komba alichezesha mechi chache ukilinganisha na wenzake, lakini unaweza kukuta mtu amechezesha mechi chache labda alikuwa na mechi bora pia.
Anapeperusha vyema bendera ya nchi kimataifa.
Ndio.
Juzi tu hapa ametoka kuchezesha michuano ya AFCON kwa vijana kama sikosei, lakini pia alipata nafasi ya kwenda kushiriki katika michuano mingine tofauti na hata klabu bingwa na kombe la shirikisho amekuwa akishiriki mechi za qualifier za kombe la dunia. Tumeona akisimama imara katika mechi mojawapo ya Misri ambayo ilikuwa ni mechi ambayo imepigwa pira kubwa sana. Kwa hiyo mimi nasema bado kwamba ni hatua ya kwanza, tusigoboe sana.
Ah,
Tusitoetoe povu katika hatua ya kwanza, tujaribu. Mimi unajua, mimi nilizungumza hapa mwanzo binafsi kwamba kilichoniboa kwamba setting ya ukumbi haikuniridhisha. Unajua yani kwamba ukumbi ulikuwa wazi sana, na sio kama ukumbi unakuwa hauko wazi, unakuwaga wazi, lakini kuna utaalamu fulani ambao unaofanya ukumbi ukapendeza, tukajua kwamba ile ni event ambayo ya kibaba kama vile. Sasa twende kwenye taarifa moja. Unajua tulikuwa tukizungumza hapa kuhusiana na hotuba ya waziri mkuu jana, na sehemu ya hotuba ya waziri mkuu ilikuwa ni kuhusu timu ya Biashara ambayo inajiandaa kwenda Libya kwa ajili ya mchezo.
ndio.